Ya, ni habari ambazo zimetrendi vipunde kutoka katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo zimetoka taarifa kwamba klabu ya Simba imemsimamisha Clatous Chota Chama pamoja na kiungo Nasoro Kapama kutokana na utovu wa nidhamu, ambapo utovu wa nidhamu Simba hawajaitaja, ila kwenye barua ya Simba wanasema kwamba Simba imewasimamisha wachezaji hao wawili kutokana na utovu wa nidhamu na wachezaji hawa wanapelekwa katika kamati ya maadili ya kikosi hicho. Klabu ya Simba, taarifa inasema hivi kutokana na barua ambayo imeandikwa kwamba uongozi wa klabu ya Simba umewasimamisha wachezaji Nasoro Kapama na Clatous Chota Chama kutokana na vitendo vya utovu wa nidhamu. Kufuatia na vitendo hivyo vya wachezaji hao, watapelekwa katika kamati ya nidhamu kwa hatua zaidi za kinidhamu. Uongozi wa klabu ya Simba unapenda kuwakumbusha watumishi wake wote kuzingatia misingi ya maadili ya nidhamu, kwani klabu haita sita kuchukulia hatua yoyote atakaye thibitika kwenda kinyume na utaratibu huo, ikiwa imetolewa na mtendaji mkuu wa Simba Sports Club leo Disemba 21, 2023. Wengi wanauliza maswali mengi kwamba hii taarifa ya Chama na Nasoro Kapama kusimamishwa, kipi ambacho kimesababisha utovu huo wa nidhamu, na je, ni kipi ambacho kimetokea? Je, walichelewa kuwahi kambini? Je, waliotoroka kambini? Je, walihusika kwenye nini? Na vitu kama hivyo. Ni maswali mengi ambayo yanaulizwa, na mimi najaribu kufanya utafiti hapa kuweza kujua nini ambacho kimetokea. Lakini kumbuka, Simba amekuwa na utaratibu wao pale ambapo wachezaji wanakiuka taratibu, mara nyingi wamekuwa wakiwafikisha katika kamati ya nidhamu. Kwa upande wa Chama Clatous, story hiyo imewashtua wengi na imewashangaza kwa sababu Chama ameonekana ni mchezaji ambaye amedumu Simba muda mrefu, anafahamu misingi ya Simba, anafahamu maadili ya kikosi hicho, lakini pia Chama ndio mchezaji kipenzi cha mashabiki wa Simba. Sasa kama itatokea mchezaji kipenzi cha mashabiki ataingia kwenye mgogoro huo na klabu, basi bila shaka anaendelea kujivua ule ufalme wake ndani ya klabu hiyo, kwa sababu Chama amekuwa kwa muda mrefu akionyesha jitihada kuipeleka Simba mbali, lakini Chama ameonekana mara nyingi akiwa ndo star wa timu na vitu kama hivyo. Lakini mimi dalili nilianza kuziona mapema sana msimu huu. Chama tangu ile mechi ya Simba na Yanga, Simba afungwe goli 5, Chama bado hajarudi kwenye hali yake ya kawaida, na Chama bado hajakuwa na ule ubora wake, lakini pia Chama bado ubongo wake haujatulia kabisa. Hata ukiangalia sasa hivi tangu atue Benchika, kocha wa Simba, Chama amekuwa apewe nafasi ya kwanza. Chama amekuwa akianzia bench, lakini pia kuna wakati akimtoa. Hata mechi ya juzi Chama alianza, alifanya vizuri, lakini baadaye alimtoa akafanya sababu, akafanya mabadiliko. Wakati Chama anatoka, kama ulifuatilia vizuri, Chama hajaangalia hata mashabiki. Chama hakufurahishwa na ile sababu, na moja kwa moja akatoka akaenda kuketi katika eneo lake lile la benchi, na bado hakuwa na furaha kabisa, na anaonekana sio mtu ambaye sasa anafurahia maisha ndani ya Simba, pengine kutokana na namna ambavyo treatment anaipata, namna ambavyo benchi la ufundi linavyomtreat kwa sasa, vile ambavyo havimpi nafasi, vile ambavyo vinamchukulia poa, pengine anaanzia bench, lakini kuna uwezekano kuna factors nyingi sana ambazo zinamkabili yeye mwenyewe kutokana na utovu wa nidhamu ambao umetajwa huko mbele. Tutafahamu ni utovu gani wa nidhamu ambao Simba wameandika wakisema Nasoro Kapama pia kahusika, lakini Chama ndo anahusika zaidi kwa asilimia 100, kwa sababu Nasoro Kapama ni mchezaji ambaye wengi walishamsahau, hapati nafasi ya kucheza, hapati nafasi ya kuanza. So Nasoro Kapama for me amehusika kwenye utovu wa nidhamu, lakini Chama ndio kioo, Chama ndio kielelezo cha klabu ya Simba, Chama ndio anatazamwa kwa sasa and not otherwise. Kwa hiyo kwa upande wa Chama mimi nafikiri hadi kufikishwa katika hatua hiyo itakuwa amefanya utovu wa nidhamu mkubwa sana. Yaani atakuwa amehusika kwenye utovu wa nidhamu kwa kiwango kikubwa sana, mpaka Simba wanakuja public wanashindwa kumsamehe au wanashindwa kufanya mambo yao kimya kimya, mpaka wanaamua kuileta public. It means kwamba Chama atakuwa amefanya makosa makubwa, na hicho ndicho ambacho kimepelekea yeye kusimamishwa. Kwa hiyo amesimamishwa na sasa amepelekwa katika kamati ya nidhamu na maadili ya Simba kwa ajili ya kwenda kujadiliwa. Ndio baada ya hapo tutaona inakuwaje. Lakini kumbuka Simba anakabiliwa na mechi hivi karibuni, mnyama na kibarua, ana mechi nyingi tu za kuchezwa, na ukijaribu kuangalia ana mechi za hapa karibu karibu. Akitoka kwenye mechi ya ligi atakuwa anajiandaa kwa ajili ya mechi kombe la Mapinduzi. Mara baada ya hapo ligi ya mabingwa itaendelea, sio? Kwa hiyo unajaribu kuangalia Simba mechi inayofuata wanacheza na KMC. Wanacheza tarehe 23 na KMC katika uwanja wa Chamazi pale Azam Complex. Sasa amesimamishwa, haijulikani ni lini Chama atarejea kwenye kikosi na haijulikani ni lini hata mambo yake yatatatuliwa. Lakini hapo hapo unajaribu kuangalia Chama alishutumiwa sana mechi ya Simba na Yanga kwenye ile dabi kwamba Chama kwa sasa ameshuka kiwango kufika kwenye dabi, Ile mechi alishindwa kuonyesha uwezo wake, lakini ilifika mbali pia. Chama ni miongoni mwa wachezaji waliotajwa kwamba naye walihusika kwenye kuuza ile mechi, unakumbuka hadi bungeni haya mambo yalizungumzwa. So inawezekana ni swala ambalo linaendelea kumtafuna kweli kweli na inaendelea kumtoa mchezoni. Mimi nafikiri Simba kuna muda wafikiri sasa kuachana na wachezaji ambao tayari wameshatumia muda mrefu, wameshawafahamu zaidi wachezaji ambao walisha deliver kwa kipindi chao. Mimi nadhani pia impact ya Chama kwa sasa ni ndogo sana ndani ya klabu ya Simba. Work rate yake imepungua, hata ile stability yake akiwa uwanjani, ile intelligent yake imepungua. Sababu Chama ni mchezaji mwenye akili sana, anapokuwa nje ya 18 alikuwa anafanya maamuzi muda wote, anakupa matokeo, lakini this time Chama naona amepunguza hivyo vitu na bado hana ule ubora wake ambao alikuwa nao. Kwa hiyo Simba waangalie kupata wachezaji wenye damu changa. Na kingine, mimi nadhani Simba haiwezi katetereka kumkosa Chama Clatous kwa sababu kuna wachezaji wazuri sana Abdelhak Benchikha amewaintroduce kama Willy Essomba Onana. Onana anacheza namba 10 vizuri sana, ndio maana sasa hivi Onana amekuwa akipewa priority kubwa kuliko mchezaji yoyote. Unakuwa na Willy Essomba Onana, una Kibu Dennis, una Saido pale juu, una Piri, una Luis Miquissone. Kwa hiyo Chama sidhani kama mashabiki wa Simba wataumia kama ambavyo imekuwa kwa miaka hivi karibuni. Chama kikosekana kuna kuwaga na kimbembe kweli kweli, lakini nimeona kwenye peji ya Simba namna ambavyo watu wamecomment hapa, comment ni nyingi sana kuhusiana na Chama Clatous hiki ambacho amekifanya. Hebu tuone ma comment ya watu wawili watatu wanasemaje kwenye peji ya Simba hapa. Kuingia kwenye comment watu wanasemaje? Nimeona comment nyingi sana. Wa kwanza aliyo comment anasema anaitwa Cox dawa yao, anasema wameanza lini huu upuuzi, wapelekeni Mbeya City kwa mkopo. Hansi Rafael huyu ni mchambuzi wa soka anasema hakuna mchezaji mkubwa kuliko timu. Lakini mwingine alioandika comment yake anasema anaitwa Balkis Njuki anasema kumekucha. Six Stone anasema I like this. Official Mohamed huyu ni shabiki nguli kabisa wa Simba anasema ni maamuzi mazuri. Lakini Beni Mwanantala anasema mnatafuta ugomvi na mashabiki nyie, hamjui Chama ni kipenzi cha wanasimba. Haya, washeni moto tu. Bosi mchezaji anasema Chauma Gambe au kauza mechi, Kala Gambe au kauza mechi. Khalidi Chukuchuku amecheka sana. Huyu ni afisa habari wa kikosi cha timu ya KMC FC. Yeye amecheka, amefurahishwa kwa sababu ana mechi hivi karibuni na mwisho wa siku amefurahi kweli kweli. Khalid Chukuchuku akifurahi hivyo. Lakini Yanga Sports bingwa anasema nasikia Kapama kampiga Chama balaa. Haya. Lakini mwingine anaitwa Jiwe Kula pembeni anasema Kapama naye anatoa jeuri wapya kufanya vitendo vya utovu wa nidhamu kwa mpira upi kwanza? Yaani Kapama ni wa kutusumbua serious. Haya, Savie wa Mchonga anasema Chama nilikwambia, lakini tabia ya kumlazimisha Ayubu ale kitimoto, hujui mwenzio ni Muislamu. Haya, comment nyingi za utani utani. Official PSK anasema kwa hiyo Chama kudai mshahara wake amekuwa hana adabu. Haya, watu wameanza kuwaka. Timothy Maria anasema mbona Chama ni mpole sana, acheni uonevu bwana, mmefanya nini nyie? Amana September anasema Chama atakagi kufanyiwa sub reaction yake, hata mimi niliona siku ile, huenda ndio tatizo ilianzia pale. Kama ambavyo nilisema pia, kama umenifuatilia hapo mwanzo, Chama alivyofanyiwa sabu hakupenda siku zile, sio katika ile mechi iliyopita dhidi ya Wydad Casablanca. Libra anasema makosa gani hayo, mbona hamjataja? Wengine anasema du, anadai mshahara kinguvu. Hata mimi amenikera sana. Wengi wanaandika yani, hata ingekuwa ni mimi ningeleta utovu wa nidhamu, timu gani inacheza na mabeki 8? Anasema anaitwa Cliff, anasema hii timu sasa hamna kuogopa mtu hata kama ni star au ana urafiki na viongozi, nidhamu kwanza ni muhimu sana izingatiwe. Ramadhani Kanela anasema watu mlipeni kwanza posho zake, acheni mambo yenu. Sasa hivi anasema haya, Chama kileta dharau basi inakuwa tofauti. Oya, haya bwana, comment ni nyingi sana, kila mtu anasema la kwake kuhusiana na hii ya Chama Clatous. Basi sawa, endelea kusubscribe, endelea kulike, endelea kucomment chat yetu na endelea kuenjoy ndani ya Mfalme.